Kama umenivaa ndani ya damu, tabasamu lako linanipiga, nahisi leo ni yangu, kila neno lako.
Baby, niambie.
Naam baby. Ah, mama, nimekumisi sana. Nimetoka tu mchana hapa nimerudi, nimekumisi mno.
Kweli?
Mm.
Hata mimi nimekumisi.
Acha basi. Sasa sikia. Hivi karibuni kuna jambo zuri nitakufanyia.
Wow.
Mm.
Niambie surprise gani hiyo?
Usio na haraka. Kuna kazi yangu fulani hivi namalizia. Nikishamaliza nadhani utafurahi. Takuja bonge la surprise.
Wow. Basi nasubiri surprise baby. Mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda. Nakupenda tena sana tu. Na sitamani kukupoteza katika maisha yangu.
Hakika wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Kila nikikuangalia macho yako kama utumbo wa kuku. Yamelegea kama za nini?
Ushaanza na sifa zako za kijinga.
Achana sana hiyo. Tulia kwanza. Angalia midomo yako kama ya mama. Una macho ya baba. Angalia masikio yako mazuri kama ya kondoo. Una shingo laini refu kama ya twiga.
Yaani wewe hauishi vituko mpenzi wangu wewe.
Au basi.
Bana, mimi naona aibu bwana. Basi ngoja kwanza niimbie nyimbo basi.
Achana sana nyimbo.
Ah, bana.
Kuna hii hapa.
Bana, nafanya aibu bwana. Niimbie nyimbo.
Unanioneaje aibu bwana, mpenzi wako bwana, inakuwaje unanionea aibu?
Niimbie kwanza nyimbo, mimi sitaki, niimbie nyimbo.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, japokuwa mali sina, oh, ninakupenda malaika. Unasemaje?
Endelea bwana.
Ah bana, panatosha bana.
Bwana, endelea bwana.
Bana, mimi naingia bana, mpenzi wangu.
Chakula kipo, nishapika.
Sasa hujaniambia mapema.
Nimesahau tena. Unajua tena saa nyingine nikikaa na wewe nasahau kabisa yani. Nisamehe mume wangu, sio kukumbusha masuala yako. Nisamehe kabisa.
Ila nadhani hapa nimeokota dudu. Mwanamke anayenikumbusha tumbo langu.
Huo ndio wajibu wangu. Nitafanyaje? Lazima nikukumbushe.
Mpaka umesahau tumekula asubuhi. Muda sio mrefu.
Kila neno lako tamu sana linanifanya nisahau dunia, nikutazame tu, nishike muda usiku wote uwe hai. Na niseme kweli, huu moyo umechoka kukata, ukininita na kuwa wako mara moja bila kushindana. Wewe ndiwe utamu wangu, kukupenda sintochoka. Wewe ndiwe utamu wangu, moyo wangu kuita tena. Wewe ndiwe utamu wangu, takushika mpaka mwisho.
19 1 13. Nini hiki? Mbona sielewi? Au ndo surprise alioniambia mpenzi wangu? Maana huyu Eliki anapenda sana kunitania, maana utani wake. Lakini hapana. Surprise gani ya namna hii? Aise, haya mbona majanga sasa? Haya bwana. Okay, sawa. Nachukua ile karatasi alafu nitalifanyia ufumbuzi, nitajua nini maana yake. Ngoja mimi nikaoge.
Yaani shoga yangu bata nilivyokuona.
Eh, niambie shoga yangu.
Unajua shoga yangu, kuna kitu kinanichanganya nashindwa hata kuelewa.
Kitu gani kwa shoga yangu?
Yaani jana nilipoamka asubuhi, naenda zangu kuoga. Ghafla mlangoni nashangaa nakutana na karatasi imeandikwa hata maneno siyafahamu.
Karatasi?
Ndio shoga yangu.
Karatasi ya nini?
Wewe acha tu. Yaani karatasi imeandikwa maneno mimi, yaani maneno hata nashindwa hata kuyaelewa. Kuja nikuoneshe hapo tazama zangu ukafanyaje ukayajua hayo maneno. Hata siyaelewi.
Shoga yangu, maneno gani haya tena? Mimi mwenyewe shoga yangu sielewi. Kwa haya maneno mimi hata sijui kuyaona. Au isije ikawa shoga yangu umeokota masuala ya kichawi huko, tukaanza kuharibika mikono hapa shoga yangu. Kwa kweli hapa mimi shoga yangu hata sijui.
Shoga, we acha tu. Sasa tutafanyaje?
Sasa hapa shoga yangu ngwambie. Kuna mkaka nasikia mtaalamu wa kufumbua mafumbo. Makaratasi kama hili tumpelekee. Maneno kama haya akatuchambulie. Maana sasa mimi mwenzako hapa hata sielewi. Maana hapa mwenyewe ushanitisha shoga yangu.
Basi sawa, basi twende.
Sawa, tuondoke tena kwa kufa mwenyewe naona hata hakuna maana. Niache nguo hapa tuondoke twende.
Sawa shoga yangu, fanya twende. Maana mwenyewe nimeangalia chikadani nashindwa hata kuelewa. Yaani ndio sielewi, na sijui na maana gani.
Jamani.
Hata usijali, mimi niko nitakusaidia kufua.
Haya sawa shoga yangu, tuondoke.
Oh, oh. Ukicheka nahisi baridi inakauka kwenye ngozi, mikono yako ikinipata nahisi amani kwa kasi. Sina haja ya maneno mengi, we unajua nilipo. Ukisema tu nimeyuka na kurudi kwako papo. Na niseme kweli, huu moyo umechoka kukataa. Ukiniita na kuwa wako mara moja bila kushindana. Wewe ndiwe utamu wangu.
Hodi.
Mwenyewe. Hodi.
Karibu.
Asante.
Ah, wageni wangu.
Ndio.
Akili inauma niko njia panda, nani anifumbue fumbo linanitia hofu. Akili inauma niko njia panda, nani anifumbue fumbo.
Nanitia hofu.
Karibuni sana.
Ah, asante, tushakaribia.
Karibu.
Asante. Pole kwa kukusumbua maana tume wenyewe ulikuwa busy na kazi zako.
Karibuni sana.
Ah, asante.
Karibu kabisa.
Asante.
Mna shida? Nasaidia nini?
Tumekuja tuna shida. Rafiki yangu hapa asubuhi wakati anaamka anaenda kuoga, mlangoni kwake kakuta kikaratasi kimeandikwa. Lakini sasa maneno yaloandikwa hatujui hata ni maneno gani, yani hatuwezi hata kuyasoma. Yaani kiujumla hatujai hata kuyaona. Ndio maana nikasemeje, twende, kuna mkaka anaweza kutafsiri haya maneno, nikupeleke pale ili tujue maana yake. Maana tupo na wasiwasi hapa, hatuelewi hata tuanzie wapi tuishie wapi. Naomba utusaidie.
Lete tukione.
Wewe unacheka.
Hizi ni namba zenye tafsiri ya nini? Ya herufi. Hizi ni namba zenye tafsiri ya herufi.
Herufi gani?
Yes. Hii 19 ni S. Sawa eh?
Mm, sawa.
Hii 19 ni S. Na hii moja ni A, ni sawa na A. Na hii 13 ni M. Maana yake hii ni jina la mtu. Wala haina maana yoyote.
Jina.
Yaani nataka kumaanisha hapo kumeandikwa Sam.
Yes, hili ni jina la mtu.
Sam.
Sam, ya. Ya. Wala sio mambo ya kichawi. Wala sio mambo ya kishirikina.
Sasa kwa nini Sam?
Sio mambo ya ushirikina, wala ni jina tu la mtu hili limeandikwa. Sawa eh?
Asante. Maana tukupo tuna wasiwasi, yaani tulikuwepo yani vichwa yani vimepata moto hatari. Tunawaza hatuelewi. Yaani mimi haraka nimekimbilia huko kwa maswali kama shoga yangu. Labda wanga hao usiku wamekuja wamefanya mauzauza yao wakasahau na vitu vyao vingine. Maana tulikuwa tuna wasiwasi nakwambia. Hey, we acha. Yaani tulikuwa yani tumechanganyikiwa hatuelewi hata.
Basi ni jambo dogo sana hilo.
Tunashukuru.
Haya, ina shida. Karibuni sana.
Haya, asante, asante.
Karibuni tena.
Haya. Haya.
Mkikutwa na jambo lolote linawachanganya basi njooni hapa muda wote.
Haya, sawa, haina shida. Haya, sawa sawa.
Asanteni. Haya, asanteni.
Ukiingia moyo unaona kama umenivaa ndani ya damu, tabasamu lako linanipiga na hisi leo ni yangu. Kila neno lako tamu sana linanifanya nisahau dunia, nikutazame tu, nishike muda usiku wote uwe hai, na niseme kweli.
Mambo zenu?
Poa.
Hicho nini mnaficha?
Hamna kitu.
Mnaficha nini?
Hamna kitu choficha.
Haya.
Tamu sana linanifanya nisahau dunia, nikutazame tu, nishike muda usiku wote uwe hai, na niseme kweli, huu moyo umechoka kukata, ukininiita na kuwa wako mara moja bila kushindana. Wewe ndiwe utamu wangu, kukupenda sitochoka. Wewe ndiwe utamu wangu, moyo wangu kuita tena. Wewe ndiwe utamu wangu, takushika.
Mpaka mwisho, wewe ndiwe utamu wangu, kukupenda sintochoka, sintochoka. Ooh, sintochoka.
Simwamini hadi karibu yako. Maanake nini sasa? Haya mauzauza gani yanaanza kutokea tena hapa?
Ukiingia moyo unaona kama umenivaa ndani ya damu, tabasamu lako linanipiga nahisi leo ni yangu. Kila neno lako tamu sana linanifanya nisahau dunia, nikutazame tu nishike muda usiku wote uwe hai. Na niseme kweli, huu moyo umechoka kukataa, ukininiita na kuwa wako mara moja bila kushindana.